Mtazamaji, ni zidi kukutaarifu. Hebu fikiria kila siku unaporauka asubuhi na kutembea kwa miguu ukielekea kazini, unapofika kazini unahisi umechoka na pia unafaa kutekeleza majukumu yako ya kila siku. Sio swala la ndoto, ila ni maisha ambayo wengi huku nje wanaishi. Wengi pia wanarauka asubuhi kwenda kutafuta kazi angalau wapate chakula na pesa za kodi. Heri wewe unayetumia gari kuelekea kazini, angalau unalipa nauli. Mwanahabari wetu Paul Kirobi alitangamana na mzee Quinto Wafula anayelazimika kutembea kwa miguu kuelekea kazini kila siku, lakini daktari wa viungo vya mwili Hamisi Kote anawashauri watu watembee kwa miguu kama njia ya kuleta usawa wa kiafya kwenye mwili.
Katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga, tunapowasili hapa tunakutana na wanafunzi ambao ni wanawe Quinto Wafula, mzee mwenye umri wa miaka 43. Wanafunzi hao wanaelekea shuleni, lakini wakati mwingine wanakosa cha kutia mdomoni. Hii itategemea na mfuko wa mzazi. Baada ya watoto kuondoka, Quinto Wafula anajitayarisha kuelekea kazini. Anavalia magwanda na sare zake. Ama kweli atafutaye hachoki na akichoka kesha pata. Sio kila siku yeye huamka akiwa na matumaini ya kufanya kazi, hali inayomsababisha kujawa na mawazo kichwani. Jumba analoishi na wanawe limeficha siri na mateso anayopitia kila siku. Hali ya viatu vyake vinaashiria mwendo wa safari ambayo yeye huenda kila siku anaporauka asubuhi na kazi anayofanya katika jiji la Nairobi. Ukosefu wa nauli umemlazimu yeye kutembea angalau kilomita 20 kila siku kuelekea eneo la Parklands ambako anafanya kazi ya mjengo, ndiposa aweze kuwalisha wanawe wanne pamoja na mke wake.
Tuko wazee, tuko vijana, hakuna kazi Kenya. Unaona? Kila mtu amekuja kuomba kazi. Kama uko na bahati yako utachukuliwa na unapeana ID. Alafu tunafanya kazi. Na hiyo kazi maybe tuseme hiyo nyumba iko 10 floor or 15 floor. Kama saa hii yenye niko nayo 23 floor. Sasa wamama pia wanapewa kubeba jerrycan moja, kama moja hakuna, kama hiyo nini lift hakuna, unabeba jerrycan, maybe utakatiwa jerrycan 30 kwa siku. Hiyo ni kipimo, unabeba paka juu. Saa zingine unapewa mawe, unaona hii mawe ya 10 nini 9 by 6.
Quinto Wafula alikuja Nairobi miaka 16 iliyopita. Kazi yake ya kwanza ilikuwa mlinda lango. Alikuwa anafanya kazi na kampuni moja jijini, lakini kutokana na mchipuko wa korona alilazimika kutafuta kazi nyingine tofauti. Kazi hii ya mjengo wakati mwingine huchukua mapumziko, inabidi atafute sehemu nyingine ya ujenzi ili kulisha watoto. Kila baada ya wiki anapata angalau shilingi 3,000.
Alafu kwa hii nyumba nalipa 4000 kwa mwezi. Kwa hiyo pesa tu 12,000, 4000. Alafu kuna pesa ya takataka hiyo 100. Kuna pesa ya token kawaida lazima ulipe, pesa ya maji. Sasa unapata 4,500. Hiyo nimeweka guarantee, lazima utalipa. Inakuwa hivyo. Haya, kama umeona maybe tuseme kuna matanga nyumbani, sasa zingine unasakopa mtu pesa ulipe kwa hiyo 12,000 kwa mwezi, na budget tu polepole hivyo.
Tulipoandamana naye kuangazia safari yake, tulistaajabu ya Musa. Sio yeye tu anayetembea kuelekea kazini, bali wakubwa kwa wadogo, wanawake kwa wanaume, wote wapo katika kiguu na njia. Upesi wa mguu wao huenda ukaamua iwapo watapata riziki siku hiyo au la. Idadi kubwa ya watu wanatokea maeneo mbalimbali ya jiji katika mitaa tofauti tofauti ikiwemo Pipeline, Komarock, Umoja, Kayole, Soweto, Huruma na maeneo mengine. Wengi wao wakifika katika viwanda vya industrial area angalau kubahatisha iwapo watapata kazi au la. Picha hii inaonyesha jinsi vijana wanavyopambana kupeana vitambulisho vyao ili wapate nafasi ya kuingia katika kiwanda hiki na kuchapa kazi. Mtaa wa industrial area kwa muda sasa umekuwa kama msingi wa matumaini kwa vijana wengi, lakini sasa hali imebadilika. Wahudumu wa maeneo haya wanasema kwamba viwanda vimeanza kufungwa kutokana na ushuru wa juu wanaotozwa wamiliki wa kampuni hizi.
Kwa hivyo sasa sisi ni watu, saa zingine ukiona tumejaa hapa wengi, na wengi wanaingia hapa, kuna wengi wamehustle, wametembea na wamekosa namna, wanarudi hapa, tunaangalia way.
Na jinsi nimefika hapa kwa sababu kazi imepungua. Hivyo tumeambiwa ya kwamba kwa sababu kazi imepungua turejee kwa nyumba, wale wachache ambao wamechukuliwa ndio wanaendelea na kazi. Na tunaambiwa ya kwamba kampuni kazi imepungua kwa sababu ya taxes ambayo imeongezeka kwa nchi.
Hii barabara tukikaa hapa dakika kama 10 hivi, ikufikia masaa 3 saa 4 hivi, hii barabara ni ma breakdown ndio zinapita, hizo ma breakdown za eneo ya mizigo. Utapata ma generator na mamitambo za makampuni, hizi mitambo za engineering ndio zinapita kwa hii barabara, sababu makampuni mingi zinafunga.
Wengi ambao tayari wameshafika kazini wanatarajia kwamba mwisho wa siku watapata chakula cha kulisha familia zao. Paul Kirobi, Runinga ya TV47, Nairobi.